Yaani kwenye hiyo list ya hayo majina, huyo mtu ambaye umemtaja hapo, yaani ni hajatajwa kabisa.
Wewe unamjua?
Huyo Kabalao? Eh, namjua.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Odi odi.
Karibu.
Mambo?
Poa, vipi?
Samahani. Mambo dada.
Safi, vipi?
Sasa kuna kitu sielewi kama kuna mawakala wawili au
Eh, tuko mawakala wawili.
Mawakala wawili.
Eh.
Basi sasa nilikuwa naomba niwekee 1000.
Sawa.
Na niwekee 1000. So unajua ndio tukifanya mara yetu tunataka turekodiwe kidogo kwa usalama. Kwa hiyo dada, sura yangu hujawahi kuiona popote?
Hapana, sijawahi.
Sura ngeni.
Eh, sura ngeni.
Kweli?
Sina uhakika sana, si unajua watu wawili wawili.
Sasa kuna mdada namuulizia, nimeambiwa anafanya kazi hapa, anaitwa Zuu.
Zuu. Ni huyu hapa mwenzangu.
Kumbe Zuu ni yule. Zuu mambo?
Poa.
Kama kaa?
Fresh.
Kabisa.
Yeah.
Basi nakuja hapa, kuna jambo nataka tuongee, nimeelekezwa na mtu kwamba wewe ni mwaminifu kidogo sana kwenye mambo ya fedha haya. Sawa, kwa hiyo namalizana na dada anakuja. Niwekee buku dada. 06 17 80. Bana, naweka buku hapa HaloPesa, maana nimekuja kwa wakala. Kivumbi leo. Kelvin Nchimbi. Imeenda, basi nipe chenji yangu. Sasa yani muda wote naweka hela, najua shemeji yetu ni huyu, kumbe shemeji yetu ni yule mwingine. Sasa yani muda wote nilikuwa naweka hela, nilikuwa najua wewe ndio Zuu.
Hapana, sio mimi.
Ni huyo hapo. Basi naomba nihamie kwake kama hamtojali. Mbona umenuna shemeji?
Hapana, niko comfortable.
Ndio ulivyo.
Yeah.
Samahani. Mimi nimekuja kuweka hela hapo kama mteja, lakini pia nimekuja kwako kwa sababu nimeagizwa. Mbona unaanza kushangaa sasa?
Wewe mwandishi wa habari ya?
Mimi sio mwandishi wa habari, ni content creator. Ni mtengenezaji wa maudhui mtandaoni, naitwa Ivan. Nimetokea Dar es Salaam. Nimekuja Ruangwa hapa. Kwa hiyo kuna mtu ameniagiza kwako nije nikuletee zawadi.
Zawadi? Zawadi ya nini?
Zawadi yenyewe ni hii hapa simu. Hii hapo simu ndio zawadi yenyewe. Hiyo ni iPhone 14 Pro Max. Aliagiza kutoka Dar es Salaam na imekuja na mimi nimeagizwa nikuletee. Mbona unaangalia kama uniamini sasa?
Yeah, siamini kwa sababu sina nini na mtu.
Hakuna mtu ambaye amekunania?
Yeah.
Kwa hamna hata ambaye ulimuomba kwamba kuna zawadi unataka?
Hayupo.
Lakini wewe mpenzi unaye?
Kuhusu mpenzi siwezi kukosa.
Huwezi kukosa?
Yeah.
Ni mambo yako.
Ni mambo yangu.
Na mpenzi wako ndo amenituma. Sasa sijui una wapenzi wangapi labda?
Mimi na mpenzi mmoja.
Mpenzi mmoja.
Yeah.
Umenyooka.
Yaani ni mmoja tu na nampenda sana.
Kabisa.
Yeah.
Kumwacha uwezi?
Siwezi.
Sawa, sasa mpenzi wako ndo amenituma nikuletee hiyo, lakini kwa masharti maalum. Kwa hiyo ushauri wangu usifurahie kwanza. Tumalize kwanza hiki kipengele ndio unaweza ukafurahie.
Kwa masharti yepi?
Sawa. Yeye alichoomba anataka umtaje jina ili ajue yuko peke yake.
Siwezi kumtaja.
Sasa kwa nini huwezi kumtaja?
Siwezi kumtaja.
Kwa nini?
Kwa sababu haiwezekani tu, siwezi kutaja jina lake.
Lakini yupo.
Ila yeye yupo na nampenda sana.
Na ni mmoja.
Mmoja tu.
Sasa kama ni mmoja unaogopa nini kumtaja?
Kwa sababu mapenzi ni siri.
Unaogopa utaibiwa?
Yeah.
Sasa kwa masharti ambayo amenipa ni kwamba ameniambia na mpenzi wangu Ruangwa hii ni mmoja tu anaitwa Zuu, nampenda sana. Naomba mpelekee zawadi lakini anitaji, na ndio maana unaona tunarekodi hapa, niliwaambia mwanzo naomba turekodi.
Hapana, siwezi kumtaja.
Sasa kama huwezi kumtaja, sasa mimi nitakuachaje zawadi na huwezi kumtaja?
Unaniachia tu kwa sababu yeye mwenyewe amejua kwamba inatakiwa nifike mimi.
Kwani wewe mwenyewe unamjua ni yupi? Taja tu jina lake basi kama hivyo.
Yeah, namjua.
Ndiyo, anaitwa nani?
Siwezi kumtaja jamani, kweli.
Sasa kwa nini jamani?
Siwezi kumtaja kwa sababu mambo ni mengi, maneno ni mengi, wataniharibia. Yeah.
Watakuharibia kina nani?
Macho ya watu ni mengi sana.
Sasa hapo dada lazima umtaje. Yaani kumtaja ni kitu cha lazima. Ili sasa mimi niache zawadi lazima umtaje.
Amna, siwezi nikamtaja mpenzi wangu.
Kabisa.
Yeah, kwa sababu nampenda sana na sitaki mtu mwingine amjue kwa sababu ataniharibia.
Sasa basi watakuharibia kina nani hao?
Binadamu, yani hata wewe binadamu.
Sasa mimi nitakuharibia nini jamani?
Nini, macho ya watu ni mengi. Afu macho ya watu hayawi mazuri, ni mabaya.
Kweli?
Siwezi kumtaja yeye.
Kwa hiyo ni mtu ambaye lakini anakusaidia vitu vingi.
Yeye ananisaidia kwa kila kitu.
Pango, chakula, nini.
Pango, kula, nikitaka kitu chochote, yeye ndo ananisaidia.
Sasa mtaje tu basi na yeye ajisikie fahari.
Hapana. Siwezi.
Kweli dada ndo anashindwa kumtaja kisa tu hii jamani?
Siwezi nikamtaja.
Mtaje dada yangu, usiwe hivyo.
Hapana, siwezi nikamtaja.
Sasa umesikia dada, basi tufanye kitu kimoja.
Yeah.
Wewe kisha mtaja, na mimi nitakuongezea shilingi 100,000 kama zawadi ya kumtaja, kwa sababu utakuwa miongoni mwa watu wenye mapenzi ya dhati.
Siwezi.
Haya hapo.
Hapana.
Aya ya jamani. Sasa
Siwezi nikamtaja. Yaani yeye anaweza akaniongezea hizo 100,000 zaidi. Kama ameweza kunipa mzigo, ataongeza hela nyingi zaidi ya hiyo unaotaka kutoa wewe.
Sasa basi sasa mimi nitatoa basi 150,000. Mtaje jina.
Hapana.
Eh?
Yeah, siwezi kutoa nini kusema kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Baba nakwaje? Kama kaa. Fresh.
Fresh.
Wanakuita nani?
Ima.
Sawa, wewe una mpenzi?
Naye.
Una eti ni mpenzi au mke?
Mpenzi wangu.
Sio mke.
Eh.
Anaitwa nani? Au hata kwako kipengele?
Nani? Nani? John. Eh. Ana?
Au hata kwako wewe ni kipengele kumtaja?
Kipengele kivipi yani sijakuelewa.
Yaani unaweza ukamtaja kwamba anaitwa nani? Maana dada pale nimemletea zawadi nzuri kabisa ya simu ya thamani iPhone 14. Lakini mpenzi wake aliomba tu amtaje. Yaani kwa mfano wewe umpelekee zawadi mpenzi wako ila uniambie bwana nataka anitaje tu jina. Dada anashindwa kumtaja. Wewe unaona mikaaje?
Hiyo ni juu yake.
Wewe unamshauri amtaje au asimtaje? Maana akimtaja mimi namwachia simu, asipomtaja naondoka na simu.
Amtaje.
Amtaje au si? Wewe shemeji unaweza kumtaja?
Naweza.
Anaitwa nani?
Iliam.
Iliam. Eh bana, Iliam umetajwa, jamaa amenyooka. Basi mshauri basi dada pale anakusikia, mshauri amtaje mpenzi wake, ile simu mimi sije nikaondoka nayo.
Hiyo ni juu yake sasa, amtaje au asimtaje?
Wewe unaonaje, amtaje asimtaje kama kweli anampenda?
Amtaje.
Sawa basi dada, unaona tu jamaa pale amemtaja mpenzi wake. Wewe mpenzi wako anaitwa nani?
Hapana.
Eh?
Hapana, siwezi nikamtaja.
Basi mimi simu naondoka nayo.
Hapana, usiondoke nayo.
Ah, sasa kama natakiwa nisiondoke nayo basi mtaje dada yangu.
Siwezi nikamtaja na simu huwezi kuondoka nayo kwa sababu si zawadi yangu, unaondoka nayo unaenda nayo wapi?
Dada, huyu ni mfanyakazi mwenzako, ni ndugu yako au?
Huyu ni ndugu yangu.
Sasa mimi nimeagizwa nimletee ile simu, lakini katika masharti niliopewa amtaje muhusika, lakini naona kwake inakuwa ngumu. Basi jaribu kuongea naye.
Yaani hataki kumtaja wewe mwanaume.
Yaani huyo mwanaume amehitaji kwamba ili apewe ile zawadi inatakiwa amtaje.
Yaani shida anajiamini ana mwanaume mmoja. Kwa hiyo aliyetoa zawadi ndo mpenzi wake.
Kama anajiamini basi huyo mpenzi wake anajiamini mmoja amtaje.
Huyo mpenzi wake mwenyewe anamjua na hata mwenyewe anajijua kwamba mimi nimempelekea mpenzi wangu.
Wewe pia unashauri asimtaje.
Kwa sababu tayari anajijua na yeye mpaka ameleta kwake, si anajua mpenzi wake jamani.
Yeye yaani huyo jamaa amenyooka, amesema yeye anajiamini huyu kwake yuko peke yake. Ila aamini kwamba kwa huyu yeye yuko peke yake. Hivyo ameleta ile zawadi, lakini pia ikiwa na mtihani kidogo kwamba anaomba amtaje.
Yaani yeye anatakiwa ajue kwamba yuko peke yake pia. Kwa hiyo hii zawadi ni imefika kwa mpenzi wake.
Sasa kama hapo naona ishakuwa ngumu, kwa sababu kama hivyo mimi basi zawadi nitabidi niondoke nayo, ndio maelekezo aliyonipa.
Hawezi kuondoka na zawadi, hapana. Inatakiwa ni vitu vya kuelewana. Tunatakiwa tukae tuongee, ila msiturekodi.
Kwa hiyo maana yake kuna maongezi tunatakiwa tuyafanye.
Ila
tutoe kamera. Zimeni na kamera tuongee vizuri.
Kamera tuzime yani.
Zima kamera tafadhali.
Ngoja kwanza, ni maongezi gani ambayo tunataka tuongee dada?
Ni maongezi tu private, tutaelewana wenyewe, lakini ukitoa na kamera.
Maana yake kamera izimwe.
Zima kamera kaka tafadhali.
Sasa anasemaje? Mimi sijui hata tunaongea nini jamani.
Tuna maongezi ya private.
Kwa hiyo tunaongelea
Ingia ndani.
Yaani
Pita ndani, ni vitu vya kuongelea.
Ah, jamani mimi naogopa. Bwana ananiambia sisi niingie ndani tukaongee. Sasa niingie ndani kuongea nini?
Jamani, Kuyajenga, tunakuja kuyajenga.
kweli dada?
Mdogo wangu yuko tayari.
Kabisa.
Ndio.
Basi kameramani zima kamera. Zima kamera. Kwa hiyo maana yake hata hii mic inatakiwa nizime.
Yaani kila kitu tuje huku tunaongea tukiwa wenyewe yani.
Yaani hilo unalisema wewe au analisema yeye mwenyewe?
Mdogo wangu yuko tayari.
Nakuomba basi yani, nakuomba tu. Ingia Tuongee kidogo.
kwamba tuongee. Sasa mic yangu hapa siwezi kuiacha, naweza kaibiwa. Naweza nikaishika tu mkononi. Yaani naizima, naizima. Kameraman zima kamera. Zima, toa kabisa kaka, toa kamera. Toa. Amani ipo humu. Aha, nawasikiliza. Ngoja niweke mic mbali, kwa sababu kusema ana mic ile.
Hatutaki kamera wala mic.
Ah, nimeweka kule.
Haina shida. Sikia kaka. Mnahakikisha amturekodi Kweli?
amturekodi. Ah, turekodi. Zima kamera, ashazima.
Sawa. Sikia sasa, tulichokuitia huko ni kwamba mimi mdogo wangu namjua mwenyewe, sawa? Hivi kuna mdada kweli ana mwanaume mmoja jamani? Hamna. Kwa hiyo unapotaka kusema kwamba mdogo wangu aanze kutaja mtu ambaye amepewa zawadi, akimtaja mtu ambaye hajampa inakuwaje? Unakuwa umemharibia. Unaweza kukuta yule mwanaume ambaye amemtaja sio, alikuwa anamhudumia mwingine. Kwa hiyo unaweza ukamharibia kama alikuwa anapata huduma zake mwenyewe za kutosha kwa mtu ambaye hajamtaja. Unakuwa ushamharibia mwenzio, anapata wapi kula? Na wadada ndo kama hivyo unavyotuona. Na mimi mdogo wangu namjua, niko naye siku nyingi hapa, tunaishi wote, kwa tabia zake zote nazifahamu. Kwa hiyo tunachotakiwa hapa ni tuongee tu tuyamalize, kama kuna chochote kitu tukugaie, mdogo wangu apate zawadi yake.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.